CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Naomba mtudhamini sasa ili tupate hiyo heshima kubwa na sifa ya kuweza kugombea na baadaye kushika haya madaraka ambayo tunayoyaomba. Na kwa heshima hiyo chama kikaona Mpina tumpeleke pale pale kabisa kwa wazazi wake anakotokea, ili wakawe wa kwanza, tukalizindue hili zoezi, tulizindue kwenye jimbo ambalo wamelitumikia miaka 20. Na leo tuko mbele yenu, tumekuja na fomu hizo. Tunaomba baada ya hizi hotuba mjitokeze kwa wingi, mtudhamini. Baada ya hapo sasa tutakwenda mikoa yote kwenda kuomba dhamana hizo, ili baadaye itakapofika tarehe 28 tuwe na sifa ya kuteuliwa kugombea nafasi ya urais, ili sasa tuweze kuwatumikia wananchi. Asanteni sana.
Mwenyekiti wa Taifa wa chama cha ACT Wazalendo na mgombea mteule wa urais wa Zanzibar kupitia chama hicho Othman Masoud Othman amewataka Watanzania kuendelea kuunga mkono juhudi za viongozi wa chama hicho katika kuleta mageuzi ya kisiasa na kiuchumi nchini. Akiwasalimia wananchi katika mkutano wa kutambulishwa wagombea wateule wa urais wa Zanzibar na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Luhaga Mpina akiambatana na mgombea mwenza Fatma Abdul Habib Fereji huko Mwandoya, jimbo la Kisesa mkoani Simiyu. Othman ambaye pia ni makamo wa kwanza wa rais wa Zanzibar amesema jimbo la Kisesa na kanda ya Ziwa kwa ujumla imezalisha jemedari mkubwa wa mageuzi na chama hicho kimefanya maamuzi sahihi kumpitisha kuwa mgombea urais ndugu Mpina katika mkutano wake mkuu Agosti 6 mwaka huu uliofanyika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam.
Niwape taarifa, niwape shukurani na niwape salamu pia za wenzenu kutoka Zanzibar. Inawezekana mnajiuliza imekuwaje leo ACT Wazalendo, chama cha upinzani, lakini kina makamu wa kwanza wa rais yumo ndani ya serikali. Mimi nataka niwaambie kwamba ACT Wazalendo kuwepo ndani ya serikali haikuwa ni sadaka wala haikuwa bahati mbaya. Ni matokeo ya mapambano ambayo sasa tunakwenda kumkabidhi ndugu Luhaga Mpina. Ndugu wana Kisesa, ndugu wana Simiyu, ndugu kanda ya Ziwa, inawezekana kupambana na Chama cha Mapinduzi na tukakiondoa katika kushika serikali. Na leo tumewaletea ushahidi, muone kwa macho yenu kwamba inawezekana. Jiulizeni tu maswali sahihi kwamba kama alivyoeleza makamu mwenyekiti, nchi hii ni tajiri kuliko nchi yoyote ya Afrika. Ndiyo Tanzania yetu, lakini ndiyo ambayo ina masikini wanaotambuliwa kimataifa. Mnafahamu jamani? Nchi hii ni tajiri kuliko nchi yoyote ya Afrika, lakini ndiyo ambayo ina masikini wanaotambuliwa kimataifa. Ndugu yangu, ukiambiwa kwamba wewe uko kwenye TASAF, wewe ni masikini wa kimataifa.
Kiongozi mstaafu wa chama hicho Zitto Zuberi Kabwe naye amwaga sifa za Mpina na kuelezea anavyomfahamu.
Aliponiambia kwamba anataka kujiunga nasi ACT Wazalendo, sikushangaa. Aliponiambia unyanyasaji anaoupitia ndani ya CCM, aliponiambia ubaguzi anaopitia ndani ya CCM kwa sababu ya kufanya kazi yake ya ubunge, Mnajua hatukuwa na bunge la vyama vingi, tulikuwa na bunge la chama kimoja, lakini mtoto wenu, kijana wenu aliamua kuwa the lone opposition, mbunge pekee wa upinzani ndani ya bunge, licha ya kwamba alikuwa CCM, kwa ajili ya kuwatetea. Akapambana na mafisadi wa sukari, akapambana na watu wanaopandisha deni la taifa, akapambana na ripoti mbalimbali. Aliponiambia amechoka ukandamizwaji, sikumshangaa. Tangu mwaka 2014 tulipoanzisha chama hiki kama jukwaa kimbilio la watu wanaonyanyaswa, moyoni mwake Luhaga Mpina alikuwa tayari ni mwana ACT Wazalendo. Ndio maana nashangazwa sana na dola ilivyobabaika, ilivyo panic na kudhani kwamba huyu ni mzalendo wa juzi, huyu ni mzalendo kindakindaki. Mtoto wenu ni mwanasiasa mkweli. Luhaga ni mwanasiasa asiye na makuu. Mpina ni mwanasiasa mjenga hoja makini. Luhaga Mpina ni mtu asiyeyumba na amefanya maamuzi sahihi. Kijana wenu huyu anaichukia rushwa na wala hana msalia mtume na wala rushwa. Ndio maana wala rushwa wanatetemeka waliposikia ameamua kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baada ya sifa hizo zilizotolewa na Zitto, hapa mgombea mteule wa nafasi ya urais wa Tanzania kupitia chama hicho Luhaga Mpina akatoa shukrani zake kwa viongozi wa ACT na wananchi wa Tanzania.
Chama hiki kina watu ambao si waumini wa waasisi waanzilishi wa chama hicho, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Abedi Sheikh Amani Karume. Walikataa dhuluma, walikataa upendeleo, walikataa rushwa, walikataa ufisadi, walikataza uonevu. Leo chama hiki kimekuwa chama cha waonevu, chama cha dhuluma. Wananchi wanadhulumiwa usiku na mchana. Wananchi wao na viongozi wao wanapojitokeza kuwapigania wanafukuzwa. Leo kijana wenu nimefukuzwa ubunge, nimefukuzwa ubunge, nimefukuzwa ubunge kwa sababu ya kuwapigania Wanakisesa, kwa sababu ya kuwapigania Watanzania. Ndio maana nimefukuzwa ubunge.
Chama cha ACT Wazalendo kilipitisha wagombea wake wa urais wa Zanzibar na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Agosti 6 mwaka huu, na tayari kimewatambulisha wagombea hao katika visiwa vya Zanzibar na pia katika jimbo alilozaliwa Luhaga Mpina huko Kisesa mkoani Simiyu. Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Subira Salu.